Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Na timu nzima ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilikuwa msumbufu sana kwenu, mmenivumilia. Nilikuwa naulizia wananchi wangu walitamani sana kuona uwanja ukijengwa hapa Dodoma. Leo tuko hapa kushuhudia tukio kubwa la kihistoria la utiaji saini wa mikataba ya kuanza rasmi ujenzi wa uwanja huu. Kwa niaba ya wananchi wa Dodoma, Mheshimiwa Waziri na timu nzima ya wizara, asanteni sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na tunatakia kazi njema. Lakini pia niwashukuru sana kamati ya Bunge chini ya mwenyekiti dada yangu Husna Sekiboko na timu nzima ambao na wenyewe pia walikuwa wakinisaidia kuuliza maswali kwa wizara, lini uwanja unajengwa? Ndugu wanakamati mkiongozwa na mwenyekiti, asanteni sana. Yale mlokuwa mkiyaimba, mkiyahubiri na mkiitaka serikali yafanye, leo yanafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, mama yangu Rosemary Sachs Nyamure, kati ya wabunge wenye bahati, na mimi pia ni mmoja ya wenye bahati, na mkuu wa mkoa mzuri kwa sura, kwa moyo, lakini vile na mkuu wa wilaya mzuri sana Alhaji Jabir Musa Shekimweli. Mimi na yeye tofauti yetu ni moja, mimi mwananchi, yeye kolo, lakini ananipa ushirikiano mkubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naenda kuhitimisha hotuba yangu. Umuhimu wa uwanja huu ambao utajengwa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwanja huu utakwenda kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 310 fedha za Watanzania, ambao utakwenda kujenga uwanja mkubwa wa kisasa ambao utakuwa una uwezo wa kuwakalisha watu 32,000 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii itakuwa ni kati ya vivutio vikubwa vya utalii hapa Dodoma, lakini vile vile tunaamini kupitia uwanja huu tutasaidia sana kukuza uchumi wa wananchi wa Dodoma, shughuli za uchumi zitaongezeka, wananchi wa kata Nzuguni ambao mpo karibu hapa, ambao ndo hasa mnaguswa moja kwa moja, naamini kabisa uwanja huu utaleta matokeo chanya katika kukuza shughuli zetu za kiuchumi. Lakini pia tunafahamu kwamba uwanja huu utasaidia sana kuvutia uwekezaji, itakuwa ni kivutio kikubwa cha watu kuja kufanya uwekezaji mkubwa na manufaa kwa nchi yetu itakuwa ni kubwa sana kupitia uwanja huu. Lakini pia ajira zitapatikana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Na mimi niwaombe sana wakandarasi, mkianza anzeni na walio karibu hapa, wananchi wa Nzuguni hapa, vijana wako hapa, wakina mama wako hapa, wakina baba wako hapa, waanze kuwa sehemu ya kwanza ya ajira katika uwanja wetu huu. Haya yote yanaletwa kwa hisani ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wana Dodoma, tuendelee kumuenzi sana Mheshimiwa Rais wetu. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiacha mimi kuwa mbunge wa wananchi wa Dodoma, lakini pia mimi ni mwanamichezo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wananchi wa Dodoma mnisikize vizuri. Kila kiongozi akichaguliwa huwa anakuja na bahati yake. Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia, mlivyonipa kura mwaka 2015 mpaka leo neema zinaendelea kushuka Dodoma. Nitawakumbusha, ya kwanza ilikuwa makao makuu, iliimbwa tangu mwaka 2003 kuhusu makao makuu, lakini chini ya ubunge wangu makao makuu imekuwa Dodoma na mji wa serikali umejengwa Dodoma. Chini ya ubunge wangu Dodoma ndio imekuwa sehemu pekee kusini mwa jangwa la Sahara.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.